Shalom kanisa, naitwa Martha Laiza, natokea Kilimanjaro Hai. Nilikuja hapa lakini nilikuja kwa sababu yani kile kitabu cha maombolezo kilikuwa kama cha kwangu na familia yangu. Yani mimi hapa na familia yangu, mimi nilikuwa nafanya biashara ya madini na mdogo wangu wa kiume alikuwa na kampuni ya utalii. Lakini wote
Kapigwa. Mkapigwa. Jaribu kuangalia adui anavyotesa watu.
See how the enemy torments people.
tukarudi kuwa zero wote.
Zero.
Hadi unakosa mia. Namshukuru Mungu. Nilipokuja hapa Mungu ametupa njia.
Oh, ulikuja muda gani?
Nimekuja Jumatatu.
Ndo mara ya kwanza kuja.
Ndiyo baba. Ile toba ya juzi wakati tunaomba hapa, tukiwa tunaomba toba, mbele yangu nikaona kinyago. Nikaendelea na toba. Asubuhi mdogo wangu akanipigia simu, yuko chuo Dodoma. Akaniambia, dada, nimeona tumekusanyika eneo la watoto wa mamangu wote. Lakini sauti inatuambia hivi, unajua kwa nini hamuendelei na mmekuwa hivi? Akasema ile sauti ikatuambia hivi, fulani ndo anawaloga kwa uchawi na miungu.
Miungu na mizimu.
Ndiyo baba. Lakini ile sauti akatupa na njia kutoka.
Oh. Kumbuka hii anaendelea yuko huko kwenye kambi Dar es Salaam.
Remember that he was continuing here when he was in a camp.
Na nilikuwa nafundisha namna ya kuiwasha taa yenu ya familia kwa maombi.
And I was teaching about switching on your light through prayer.
Ndiyo mami, endelea.
Lakini pia nilikuja na tatizo la kupoteza kumbukumbu, lakini ilianzia ndotoni.
Ulianzia ndotoni.
Ndiyo baba.
Namna gani?
Niliota nachomwa sindano hapa. Kwa hiyo nikiwa nikiomba napoteza kumbukumbu, nashindwa kuomba. Kwa hiyo alafu upande huu yani kuna kwa kitu kama siafu inanitrack yani huku, alafu inanipa hasira kali, kwa hiyo nashindwa kuomba. Kwa ile siku ya kwanza nimekuja ikawa inaniattract kweli kweli, yani mpaka hata kuchanganyikiwa. Nikaendelea.
Hizo ni roho za mizimu sasa, miungu na mizimu.
Namshukuru Mungu toka juzi na leo, jana na leo niko vizuri, afu naweza kuomba na zama na roho. Nilikuwa siwezi kuomba tena. Na nilikuwa nikiomba usipo ni attract na nalala usingizi. Yaani nikianza tu Baba katika jina la Yesu napotea. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana au usiku, nalala usingizi. Lakini namshukuru Mungu hilo nalo limeisha.
Wow. Shangilia Yesu kwa makofi.
Lingine namshukuru Mungu toka jana nimeanza kuona watu wakinitafuta, simu yangu ilikuwa haipigwi kabisa.
Simu ilikuwa haipigwi kabisa.
Yaani nilikuwa nawasiliana na watu wa serikali kama ninavyoongea na mtu wa kawaida, lakini ilifika sehemu hata mpiga debe hakusalimii. Nilifunikwa na giza la ajabu. Lakini toka jana mpaka ule mtu ambaye tunafanya biashara madini, nilikuta amenipigia WhatsApp sababu ni mtu wa nje. Nikamshukuru Mungu.
Jaribu kufikiria.
Just think about it.
Mimi sijui kama unaelewa anachosema huyu dada.
I don't know if you understand what this woman is saying.
Biblia inasema wote wakupendao hawakutafuti, wamekuacha.
The Bible says all the lovers are forgotten, for they seek you not.
Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida?
You think it's a normal thing.
Yeye anamlingana Mungu hapa, anaanza kuomba, anashangaa hapa hapa. Anasema hadi wapiga debe walikuwa hawawezi kumsalimia.
She says even the conductors could not call him.
Lakini anakaa kwenye maombi, Mungu anasema familia yenu inatoka, njia ni hii, anatoka, anaanza kuona kwenye maono na mwili wa damu na nyama, watu wanaanza kumpigia simu.
But she's here in prayers, and then she sees in the flesh that people start calling her.
Maombi ni kitu cha ajabu sana.
Prayers is something very surprising.
Ni majibu ya maswali ya watu wengi.
It is an answer of many people's questions.
Na ndio maana shetani anashindana na wewe usiombe,
That's why Satan is fighting for you not to pray.
kwa sababu anataka azuie kitu fulani kwenye maisha yako, ama kuna kitu anataka akipitishe ambacho kinaweza kuharibu kesho yako.
Because he wants to stop something in your life. Or there's something he wants it to pass by that will destroy you tomorrow.
Kwa umeona watu wanaanza kukutafuta.
Ndio sababu nishafutaga mpaka na namba za watu. Nakuta mimi kwa sababu nakuwa kanisani. Unampigia, ambaye wewe nani? Ambaye mimi fulani. Sasa Mungu wangu. Ambaye kwa nakusalimia, yani watu ambao walishatokaga kwenye maisha yangu, shawasahau hata. Kwa namshukuru Mungu. Nikakuta mtu ambaye kwa ndo tunafanya naye biashara sababu ni mtu wa nje. Nikakuta miss call zake 3 WhatsApp amenipigia. Nikamshukuru Mungu.
Hayo makofi hayatoshi. Kama ni kwa habari ya Yesu, fanya zaidi ya hayo. My God. Watu wanafunikwa na giza,
People are covered with darkness.
biashara zao, huduma zao, hawaonekani.
Their business, their ministries, they cannot be seen.
Na wasipoomba wanaharibikiwa hapo hapo, wanaishiwa hapo.
And if they don't pray, they'll be destroyed.
Kuna neno la mwisho?
Lingine baba pia alitukataa kabisa. Baba mimi ana wake wawili. Walitukataa kabisa, yani kazi yake ni kutulani tu. Yani nyie. Lakini toka jana mama ananiambia baba anaanza kuwakumbuka, baba anasema hivi na hivi. Kwa mimi kwangu ni neema. Namshukuru Mungu.
Oh. Pe Yesu makofi mengi, asante sana. Geuka hapa. Nataka uinue mikono yako na kanisa, simama juu. Simama hivyo hivyo. Simama, usipige magoti, simama. Inua mikono kanisa.
Raise up your hands, church.
Hebu mtu mmoja anipe 30,000. 30,000.
One person can give me 30,000.
Yule anayefika wa kwanza ndio nitachukua ya kwake. Haya, asanteni. Ah, huyu amenipa elfu. Haya, njoo. Njoo. Okota hizi hela wewe. Tembea mbele, okota hizo pesa. Utatafuta hela na utapata.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu rudi pale nyuma. Nyanywe. Ewe nguvu ya mizimu na uchawi,
The power of ancestral spirits and witchcraft.
toka!
Get out.
Awashe hizi speaker hapa chini, zina nguvu ya mizimu na miungu. Out! Shika vizuri. Kwani umefunga hii familia? Hey! Kwani umefunga hii familia? Kwa nini umeifunga hii familia? Kwa nini umeitupia balaa? Kwa nini umefunga hii familia? Minyororo yote uliowafunga nayo, kuanzia kwenye uti wa mgongo, kwenye akili, roho za mizimu na miungu, out! Achia mguu huu, mguu umeshika mguu. Naona nguvu ya giza imekaa kwenye mguu wake. Nasema tunafunga mafanikio yake asiende. Hayachia hatua zake. Out! Nenda haraka kwa jina Yesu. Die in the mighty name of Jesus. Ni wewe ndiwa ni wewe. Kuna shida gani kwenye mguu?
Changamoto.
Unawaka moto.
Ndio baba.
Mbingu inakufungua. Utakuja hapa na utajiri, kila atakayeona atashangaa. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Narejesha akili, narejesha hatua zake. Thank you Lord. Achukue hizo pesa. Wewe uliyetoa na wewe uongezwe. Bwana akuvushe akupeleke viwango vingine vya kiuchumi kwa jina la Yesu aliye hai.
Whoever that removed it, may God bless you and give you a new dimension in the name of Jesus.
Huyu dada ataleta ushuhuda hapa, kila atakayekuwa anaona
This lady will bring a testimony here, and everyone that will be seeing it will be trembling.
atatetemeka.